Jumatatu hii kwenye Binti Bora.
Hello our beautiful, beautiful, beautiful.
Hey, jamani umenenepa.
Ehe, nakula kwako, kuna nyama yako nimekata.
Hey, jamani jamani.
Tunawapenda, tunawajali, zingatia afya yako.
Matumizi holela ya uzazi wa mpango.
Vidonge vya P2 unavyotakiwa mtu unywe.
Huyu unamwambiaje?
Namna ya kutoa huduma rafiki.
Cha muhimu ni wewe kumanage muda wako.
Mtu yoyote mwenye uwezo wa kubeba mimba na kusababisha mimba anapaswa kupata elimu ya afya ya uzazi.
Ya uzazi.
Epusha maswali kwa watu ambao ndo mmekutana nao kwa mara ya kwanza.
Asiogope, asifanye chochote.
Komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Hello our beautiful, beautiful, beautiful viewers. Karibu tena kwenye Jumatatu nyingine ya Pinki. We call it the Pink Monday. Mabinti tunakutana hapa kwenye kijiwe chetu kila Jumatatu saa 3 kamili usiku. Marudio ni kila Jumatano saa 5 kamili asubuhi na Jumapili saa 4 kamili asubuhi kwenye kijiwe chetu hapa kudiscuss mada moja mbili tatu ili kututoa sisi mabinti kwenye ukawaida na kuwa mabinti bora. Langu jina ni Teresa Mbulumi, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu.
Naitwa Sizia Puya, ukipenda unaweza kuniita dada yao. Karibu sana. Nasikia huko mtaani mnasema kwamba Jumatatu ndo siku pendwa, Teresa.
Wasipende.
Wanaisubiria Jumatatu kwa hamu.
Kwa nini wasipende?
Usifanye mchezo kwa sababu wanakutana na sisi warembo, wadada tumependeza, lakini tunawaletea mambo mazito ambayo yanawahusu wao moja kwa moja. Na nikwambie tu tumependezeshwa nyuso zetu na Fariat Makeup.
The one and only Falhati. Ehe.
Ukipita pale Instagram ukiandika Farhat Makeup anakuja, fanya kumfollow, lakini muhimu zaidi jamani, tumpe michongo basi aje atupodoe nyuso zetu. Vipi kuhusu nguo?
Kizuri kuhusu Falhati, kabla hujatoka hapo, ni mobile makeup, anakufuata ulipo, nyumbani, kazini, wapi, anakuja na kupodoa, unapendeza kama mimi, au sio? Lakini nguo kama alivyosema dada lao, tunavalishwa na the one and only Nay 108, anapatikana pale Bamaga. Mitoko ya aina yote kama hii casual nini, eh?
Jamani, loose dress. Unaita loose dress?
Hivi unamwona dada lao hiyo, hebu weka wide hapo amuone dada lao vizuri.
Kama na miaka 22 sijui au 13.
Yaani, hey, uzee kwenye cheti shoga yangu.
Kabisa, mambo ya loose dress imekaa mahali pake, ukiamua unavaa na stocking, ukiamua huvai, ni wewe tu na jinsi ambavyo unapenda.
Stockings nini?
Yote kwa yote ni Nay 108 Bamaga, opposite na chuo cha ustawi wa jamii. Fanya kupita basi ukachukue kinguo chako. Na bei ni ile ile ya Mtanzania jamani, eh?
Bei rahisi.
Yaani kama kumsukuma mlevi.
Washindwe wao. Tukumbushe tu tunapatikana katika kingamuzi cha Star Times na Continental. Kwa wewe mwenye Star Times dishi ni channel 446, na kwa anayetumia antena ni channel 102, na wewe mwenye Continental ni channel namba 10. Tunapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii dada?
Mitandao yote ya kijamii jamani, Instagram, Twitter na sasa hivi Threads, sijui Facebook, andika @TBC2, usisahau kuandika namba 2 online. Unatupata pale. Acha comment, sema kitu basi kuhusu Binti Bora na kuhusu programu zingine zote za TBC2. Alafu sisi tutapita nayo.
Bila kupoteza wakati tuelekee katika mada yetu ya kwanza kwenye sehemu yetu ya kwanza ambayo ni Jamvini. Leo tutakwenda kuzungumzia matumizi holela ya uzazi wa mpango, hasa mabinti, kwa sababu ndo watumiaji wakubwa wa hizi.
Na ndo wahanga wenyewe. Tusiongee sana, twenzetu.
Tusiongee sana, tuanze tu Jamvini. Mtazamaji wa Binti Bora, karibu katika sehemu yetu ya kwanza ya kipindi chetu, nayo ni Jamvini. Moja kwa moja nikupeleke kwenye mada yetu tutakayozungumzia siku ya leo, nayo ni matumizi holela ya njia za uzazi wa mpango. Najua umeshasikia vitu vingi kuhusu uzazi wa mpango, lakini pengine umeelewa au hujavielewa. Basi leo lengo la mimi kuwepo hapa ni kukufanya wewe uelewe zaidi. Matumizi holela ya uzazi wa mpango yatakupelekea kuwa na athari gani? Ninaye mgeni hapa studio, naye atakwenda kutueleza kuhusu mada yetu iliyopo mezani. Karibu sana studio za TBC2.
Asante sana, nimekaribia vya kutosha. Ni furaha yangu kuwepo TBC2.
Mara nyingi huwa hapa wanaona wadada, wanaona wamama, tuki very yani unique, tunapata yani wakaka mara moja moja sana.
Unique kwa
Kwa naamini watakuwa na shauku pia ya kusikia unaitwa nani na unajishughulisha na nini.
Kabisa. Mimi naitwa Dr. Godlove, ni mtaalam na mshauri mbobezi wa masuala ya afya uzazi na ujinsia Tanzania, lakini pia ni mwalimu wa kitaifa ambao naelekeza masuala ya afya uzazi, gender, ukatili wa kijinsia. Nafanya pia mentors. Nafanya kazi na watu wanaitwa TMEPID. TMEPID kwa kirefu ni Tanzania Men as Equal Partner in Development. Ilikuwa ni kwa nini imekuwa Tanzanian Men?
Oh, wow.
Kwa sababu sisi tumekuwa tukifanya program nyingi sana za kuweza kuwafanya wanaume kushiriki masuala ya afya uzazi. Kwa sababu wa nyuma walikuwa Uko nyuma kama hivi, umetoka kuniambia mwenyewe hapa, walikuwa ni watoto wa kike tu wanakuja kuzungumzia, finally men's we are in.
Yeah, kwa sababu wengi wanadhani yani haya mambo ya wasichana mabinti.
Kwa hiyo ni sehemu yetu pia kuweza kuhakikisha kina baba pia nao wanashiriki.
Mm.
Pia kwenye upande wa uzazi wa mpango pia wanaume ndio sehemu husika, kwa sababu tulikuwa tukipinga, ukiangalia mila kandamizi, wanaume tulikuwa tunakataa masuala ya uzazi wa mpango nini, hatutaki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo TMPD ikafanya program nyingi ya kufanya wanaume waelewe. Kwa hiyo finally sasa hivi wanaume ndio champion wa uzazi wa mpango.
Kabla sijafika kwenye maswali yangu, unadhani ni kwa nini wanaume wako nyuma sana kwenye maswala yanayohusu afya I mean mambo ya uzazi wa mpango?
Ya uzazi.
Mm.
Yes, wanaume walikuwa nyuma ni kwa sababu wakiangalia masuala ya uzazi specific ni kwa ajili ya wanawake.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanaona hizi shughuli kwenda kliniki, sijui kufuatilia ujauzito, kufuatilia njia, sijui kufuatilia nini, wanaona sio mambo yetu. Mwanaume alikuwa anadili na masuala ya kazi, majukumu, kuleta hela, familia, lakini kufuatilia masuala ya uzazi wanaona kabisa ni wanawake, waliwachwa nyuma kwa sasa. Lakini pia hata wale walikuwa wanafanya hizi programs walikuwa hawashirikishi wanaume.
Mm.
Lakini tukumbuke kwamba mwanaume ndio chachu, na ukiangalia uzazi wa mpango ulikuwa hauendelei kwa sababu wanaume walikuwa wako nyuma.
Mm.
Mama akishawishika kutumia, akirudi nyumbani mzee anazingua.
Mhm. Anakataa.
Mzee akikataa, unakuta kesi inakuja kituoni. Kwa nini nimempa mke wangu uzazi wa mpango?
Mm. Mhm.
Kwa nini huyu anatumia vidonge? Nimemfumania. Kama unaona sasa hivi kuna program nyingi zikiwa zinaendelea kwenye radio, kwenye TV, wanaonyesha mikwamo ambayo wakina mama wanaipata kwenye kutumia uzazi wa mpango.
Mhm. Mhm.
Kwa mwisho wa siku sasa kina mama ndio tunarudi pale matumizi holela, wanatumia kinyume na utaratibu kwa kificho, kwa kuogopa wanaume zao nyumbani.
Mhm. Ehe. Sawa kabisa. TBC tuna TBC2 na TBC tunafikia sehemu nyingi na mbali sana. Hichi kipindi kinafika mbali.
Yes. Yeah.
Inawezekana kuna mtu mwingine leo ndo mara yake ya kwanza hajui hata maana ya uzazi wa mpango ni nini. Kwa hiyo labda utueleze nini maana ya uzazi wa mpango.
Yes, kabisa. Well, uzazi wa mpango tuna ndio maana ikaitwa mpango, ni plani, ni uamuzi wa hiari wa kupanga, ambao huu uamuzi wa hiari unatokana na watu wawili, jinsia ke na jinsia me.
Mm.
Ni uamuzi wa hiari, tunarudi tena, ni uamuzi wa hiari. Sio lazima, ni uamuzi wa hiari wa jinsia ke au me ambaye ameshafika kwenye wakati wa kuzaa au kusababisha ujauzito.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa sababu ukiangalia sera hata serikali ya Wizara ya Afya inatuambia mtu yoyote mwenye uwezo wa kubeba mimba na kusababisha mimba anapaswa kupata elimu ya afya ya uzazi.
Mhm. Ya uzazi. Mm.
Kwa tukija kwenye uzazi wa mpango, manake ni uamuzi wa hiari kati ya mwanamke au mwanaume kupanga lini wanataka kuanza kuzaa, watoto wangapi wanataka wapate, kwa kipindi gani watapishanisha na njia ipi wataitumia.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Ehe.
Moja kwa moja twende hapo kwenye njia gani za uzazi wa mpango na zinaweza zikatumika kwa wakati gani?
Yes. Kwenye njia ziko zimegawanyika kwenye makundi makubwa manne.
Mm.
Njia hizi kuna njia za muda mrefu, kuna njia za muda mfupi, kuna njia za vizuizi tunaita barriers, na kuna zile tunaita njia za moja kwa moja.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwenye njia za moja kwa moja hizi ndo zinahitaji medical attention ambayo unafanyiwa minor surgery. Hii njia moja kwa moja kwa mwanaume tunaita vasectomy, maana yake tunakata mirija ya uzazi.
Minor surgery hapo. Kuna mtu haelewi minor surgery ni nini.
Minor surgery. Ehe, minor surgery ni operation ndogo.
Mm.
Ehe, unafanyia operation ndogo ambao tunakata mirija yako ya kutolea mbegu.
Mm.
Ehe, ile inakatwa. Kwa upande wa mwanamke tunaita BTL. BTL maana yake tunakata ile mirija ambayo inapokea mayai. Tunaita ile mirija ya fallopian.
Mm.
Kwa hizi ni njia ambazo kwa nini tumeita za moja kwa moja?
Mhm.
Kwa sababu ukishafanyiwa hauwezi tena kurudi kuitoa. Yaani ukifunga umefunga, na ndio maana ina hatua.
Mhm. Basi.
Mtu akija hospitalini kusema nahitaji kupata njia moja kwa moja, tunamshauri kwanza na tunampa muda wa kutafakari.
Mm.
Mara nyingi mtaalamu anatuambia siku 7 mtu mpe kujifikiria mara mbili mbili, ni kweli unatamani.
Mm. Kama kweli anahitaji ala.
Lakini kuna wengine tunawafanyia kwa ushauri, kwa sababu unakuta mama yuko labda na kifafa cha mimba na ameshazaa watoto wawili kapona.
Mm. Mm.
Sasa tunaona akija kupata mimba ya pili huwa ataweza kusababisha kifo aidha kwake au kwa mtoto.
Mhm. Kifo kwa mtoto.
Kwa hiyo tunamshauri azibe kabisa, tumfunge, tumfanyie BTL.
Mm. Mhm.
Lakini pia kwa kuna age ikifika, mama anashazaa watoto watano, sasa kwa kweli sisikii kama kuzaa tena.
Mm.
Kwa hiyo tunawapa muda kutafakari. Then kuna hizi njia za muda mfupi.
Mm.
Njia za muda mfupi ndo hizi ambazo tunaita Hizi njia za kienyeji ndio njia za muda mfupi, sababu njia za muda mfupi ni kama njia za kienyeji ni kama kuangalia joto la mwili la mwanamke, kuna kumwaga nje tunaita piss out kwa Kiingereza, lakini pia kuna ile ya kuangalia kalenda. Hizi zote ni short term period. Lakini pia kuna njia sasa za muda mrefu. Njia za muda mrefu hizi ambazo sasa ndo zinakuja za kisasa zaidi. Hapa tunazungumzia tuna vidonge ambao hivi vidonge vinaenda kwa muda kwa kila siku unakunywa. Ukitaka uende nazo moja kwa moja ni sawa, ukitaka utulie uache leo unaacha. Vidonge zinaingia kwenye upande wa njia za kisasa na ndio njia za muda mrefu pia, lakini pia kuna sindano. Sindano hizi unachoma ndani ya miezi 3 unakuja kurudia tena, na kwa mwaka kisheria sindano unataka kuchoma 4. Sasa pia zikitumika kiholela ndio inaletaga shida baadaye. Pia kuna njia ya vijiti ambayo tunaita Implanon au tunaita kipandikizi kwa Kiswahili lugha fasaha. Kuna njia ya kitanzi ambayo hii kitanzi kwa Kiingereza tunaita IUCD. Sasa hizi ni njia ambazo mama anawekewa mara baada ya kujifungua. Ni moja ya njia ambayo tunasema ni njia za mpango baada ya kujifungua. Kwa Kiingereza tunaita postpartum family planning, ambao mwanamke anawekewa kitanzi kisha jifungua ili imsaidie kuweza kurudisha ile hali yake upya. Na hizi ni njia ambazo kwa kifupi zina ufanisi zikitumika vizuri na zina changamoto ndogo ndogo. Sisi hatuiti ni madhara kwa kitabibu tunasema mauzi madogo madogo huwa yanatokea, na yanatokea endapo pale ambapo mtu akiwa amechanganya matumizi, kwa sababu zina vichocheo na njia ambazo hizi unakuta ukitumia mwingine akamkaa sawa, mwingine akawa mnene, mwingine akapungua kidogo, mwingine akawa na zile spot bleeding.
Oh, kumbe kuna kugain weight pia, kuna kuongezeka.
Hizi tunaita mauzi madogo madogo. Kuna mwingine anatumia vidonge vikamkubali, akawa mwembamba. Kuna mwingine unakuta anapungua kidogo, mwingine anapata zile spot bleeding akiwa amepata. Kwa hiyo zinahitaji ushauri wa kina kabla ya kuzitumia, upate elimu nzuri. Kijiti kinatumikaje, kitanzi kinatumikaje, vidonge vinatumikaje. Kuna njia lakini ambayo sio ya uzazi mpango, lakini ni njia ya dharura. Sasa hivi watu wanaita ni kama njia ya uzazi wa mpango, ambayo hii ni P2 almaarufu kama emergency contraceptive.
Oh, yes.
Wengine wanaita morning after pill. Na
Morning after
ni ile ya asubuhi ile kwamba ya umesha yakanyaga unapambana pharmacy iko wapi?
Ya, sasa asubuhi unakimbilia.
Sasa vijana wengi ndio wamekuwa akiathirika sana na P2 kwa sababu zimekuwa zikitumika kiholela.
Labda niulize, tukiangalia movie nyingi za kizungu tunaona wazazi wa kizungu wanawaanzisha watoto njia za uzazi wa mpango wakiwa bado mabinti. Je, hii inashauriwa kitaalamu? Inashauriwa?
Yes.
Ni sahihi na ni njia ipi?
Kumwanzishia family planning binti kabla hajafikia maybe umri wa kuoa au kuolewa. Tunazungumzia mabinti kabla hajafikia umri wa kuolewa au kuingia kwenye mahusiano ni beta zaidi, kwa sababu tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Tolee mfano mzuri tu halisia, 2016 17 nilifanyaga concert Mtwara. Nimefika Mtwara, tumefika tulikaga kambi ya wiki 2 kwenda kufundisha mabinti. Shule moja, siwezi kuitaja, ule mkuu wa shule aliweza kutuita. Alikuja aliposikia bwana kuna watu wamekuja wataalamu wa afya wanatoa elimu swala za mpango. Akaja kuja akaomba yeye mwenyewe akasema, bwana ninaombeni muende kwenye shule yangu ina mimba nyingi.
Oh.
Naombeni hao mabinti mwekeni vijiti karibia wote. Na nimeshaamua mimi kama mkuu wa shule na nimeshaongea na wazazi. So kambi ikaenda kuhamia kwenye hiyo shule kuweza kuweka uzazi wa mpango. Na kwa upande wa mabinti ambao maybe wako shuleni, ziko njia ambazo tunawashauri wazitumie, ambazo kwa mabinti tunawapa njia za muda mrefu, tunaita long term family plan. Na hizi ndo njia ambazo even serikali huwa inashawishi. Njia za muda mfupi kwa vijana ambao tunasema ni nzuri kwao, it's only condom. Kwa sababu it's a template na ni njia ya muda mfupi. Lakini hizi zingine zitawapa changamoto kidogo. Kwa mfano sindano. Sindano kwa binti ambaye bado hajazaa hatushauri. Hatushauri kwa sababu sindano ina kichocheo kikali sana kwenye mwili wa mwanamke ikiingia. Kwa at least binti awe hata na mtoto mmoja wawili, ili impe muda wa kutulia. Kwa sababu kwa nini tunasema sindano kwa binti mdogo haimfai? Ni kwa sababu huyu binti twashuma na miaka 17 leo. Atakuja kuolewa target yake labda na miaka 22 au 25. Kwa mabinti wa mjini tunajua mtu hawezi kuolewa mapema, tofauti na kijijini.
Ni kweli kabisa.
Mabinti wa mjini mtu anasema bado ngoja nijitafute nijipate ndo niweze kuolewa.
Ndo niolewe.
Sasa unataka kujitafuta sasa hivi una miaka 18, uje ujipate miaka 25. Sindano kwa kawaida unatakiwa utumie sindano 4 kwa mwaka mmoja.
Sasa utatumia sindano ngapi mpaka ufikie miaka 25?
Itakuwa umeshatumia nyingi sana.
Za kutosha. Sasa kwa mantiki hiyo na kwa hiyo mazingira, kwa huyu binti hatumshauri sindano. Ndio maana tunasema at least basi atumie njia ya muda mrefu, ambao kama njia ya muda mrefu ziko kubwa mbili, atumie vipandikizi, vijiti ambao vijiti vipo vya miaka 3 na miaka 5. Ukiweka umeweka umerelax na havina any side effect. Utapata tu changamoto wakati unawekewa zile integrations za hormones ndani, kwamba unaweza kupata bleeding kidogo, mara mwili ukajisikia ovyo, na lazima tufanye uje ufanye follow up tukuangalie maendeleo yako. Then njia ya pili ambayo ni nzuri pia kwa vijana, kitanzi. Japo kitanzi ina masharti ambayo vijana wanayakimbia. Na ndio huo mtihani mzito. Kwa kitanzi, the big challenge ya kitanzi inahitaji uwe na partner mmoja. Sasa kijana anayejitafuta leo kuna kupigwa kitu kizito, kesho kuna kuachana, na sasa unakuta sasa katika kuachana unakuwa unachanganya mbegu na kitanzi kile, manake mtu ukiwekewa kitanzi una uhakika hupati mimba, manake sio rahisi sana binti kutumia kondom wakati tayari ana njia ya uzazi wa mpango.
Unapigwa tukio.
Kwa hiyo unakuta hile nayo haihitaji mchanganyo, changamoto ya kitanzi. Ndio maana kitanzi ile mara nyingi wanaowekewaga sana ina apply kwa wanawake ambao wamejifungua, kwa sababu tayari wewe utakuwa na kipindi cha kulea, hutakuwa na mahangaiko.
Yeah.
Lakini kwa binti wa chuo kumkuta ameweka kitanzi ni wachache.
Ni wachache sana.
Wengi tuna rely on kipandikizi. Kipandikizi au vidonge awe anatumia. Lakini vidonge pia kuna usahaulifu. Kidonge inabidi utumie kila siku unakunywa. Kila siku unakunywa. Kuna siku utasahau, ukisahau manake umeharibu dozi, inabidi uanze upya.
Umeharibu dozi.
So unakuta kwa vijana wanahitajika kupata elimu ya kutosha namna gani ya kuweza, kama anaweza anajiamini kuweza kukaa peke yake na mtu mmoja alikuwa naye, atumie kitanzi, kwa sababu kitanzi 5 years maanake una muda mzuri. Miaka 19 leo ukiongeza 5 una miaka 24, at least umeweza je, ndani ya miaka 5 unaweza kuona mtu mmoja peke yake?
Tayari umeshasogea hapo sasa.
Swali hilo. Na jiji lenyewe hilo kwa mambo mengi hili ndugu yangu. Kwa hiyo changamoto.
Swali kwenu mabinti.
Yes.
Daktari umetueleza vizuri maana ya uzazi wa mpango, njia za uzazi wa mpango, ipi inayofaa mabinti wanaoelekea kwa mabinti wakubwa, maana kuna mabinti wa kati na kuna mabinti sisi sasa.
Binti nyinyi sasa.
Umetueleza vizuri. Kingine ambacho tungeweza kufahamu sasa ni athari gani ambazo mtu anaweza kapata kwa matumizi mabaya ya uzazi wa mpango, hasa P2 ambayo ndo common sana, inatumika sana.
Yeah. P2 imekuwa very common, hata ilizungumziwa pia bungeni mwaka jana natumaini, ilionekana takwimu za matumizi ya P2 kwa mabinti, kwa vijana ni kubwa sana, imeongezeka almost asilimia takribani 55 kutoka ilivyokuwa, ilikuwa ni asilimia 35, imepanda sana.
Ni nyingi, ni nyingi sana.
Na wanafunzi wengi ambao wanaotumia ni hawa vyuoni, vijana walioko nje ya mashule, ndani ya mashule, na wengi wanatumia bila utaratibu, bila elimu. Mwisho wa siku sasa tunakuja kupambana na changamoto ya ugumba, tunakuja kupata changamoto ya kupata hormone issues, changamoto za hormones zinatokea hapo, viuvimbe maji tunaita ovarian cysts zinakuja kutokea baadaye. Binti unahangaika kupata mtoto, unajiuliza ilikuwaje, kumbe ulikuwa na a lot of P2 unazinywa.
Ulikosea kuanzia nyuma.
Haya, tunarudi sasa. Matumizi holela yanaletaga side effect ipi hasa kwa mtoto wa kike? Sababu P2 zilikuja za wanaume, kama uliweza kufuatilia hilo, mwaka jana walilaunch.
Sikujua kama zimefika Bongo.
Hazijafika Bongo, zilishia Kenya.
Lakini huko
Kenya walitest Kenya, lakini mwisho wa siku ikaletewa mgomo. Kuna maoni kidogo yalitembea hapo, lakini kwa upande wa mtoto wa kike P2, kikawaida sheria yake unatakiwa utumie 4 kwa mwaka. Maanake upishanishe miezi minne minne. Kwa sababu kwa mwaka tuna miezi 12, kwa hiyo ndani
Maana mtu anaweza kanywa 4 kwa mwezi.
sasa mwingine ndani ya mwezi mmoja mtu anaweza kagonga vidonge vitatu, vinne, inatokea hivyo.
Ehe.
Na nini P2 inafanya ikiingia kwenye mwili wa mwanamke?
Yeah.
P2 ina kazi kubwa ya kuzuia mimba, ndio maana ikaitwa ni njia ya dharura. Na kwa nini wameita ya dharura? Ni kwa sababu sio ya kutumika mara kwa mara. Ndio maana yenyewe unatakiwa unywe ndani, ina muda wake, ina limitations. Ukishafanya mapenzi leo, unajua leo ni siku ya hatari, una siku 3 za kuitumia. Kwenda kufanya mayai yako yasikomae kwa haraka, maana yake inachelewesha. Ikiwaisha period yako, maana yake yai limewahi kutoka. Ikichelewesha, maana yake limefanya mayai yale yawe kose nguvu ya kupevuka kwa haraka. Sasa ukiwa unakunywa kiholela, Maanake unatengeneza mazingira ya uzito kwenye upevushaji wa mayai yako.
Kijana wa kiume au wanaume wana mchango gani kusaidia wanawake kutumia hizi njia za uzazi wa mpango kwa usahihi?
Yes. Wanaume wana mchango mkubwa sana.
Wewe ukiwa mmoja wapo.
Mimi nikiwa mmoja wapo, tuna mchango mkubwa sisi wanaume. Na ndio maana shirika letu linadili sana na male involvement. Kuhakikisha wakina baba, vijana wa kiume wana support masuala ya afya ya uzazi. Kwa nini tuna mchango mkubwa? Kwa sababu tukumbuke, mapenzi hayafanyi mwanamke peke yake. Wote tuko responsible.
Ndio.
Tunapokutana kitandani kwenye furaha zetu tuko wawili. Kwa hata tunapotamani kushauriana masuala ya afya, lazima tuhakikishe sisi ndo tunawasupport. Kumbuka changamoto yoyote inayotokea ya uzazi, anayeathirika wa kwanza ni mwanamke.
Ni mwanamke, ndio.
Na hizi njia asilimia 85 ya hizi njia zimemtarget nani? Mwanamke.
Mwanamke.
Mwanaume kwenye njia za mpango unazo mbili tu kubwa. Una condom, una vasectomy, ambao una hiyo kukata mirija ya uzazi na una kutumia condom. Ukiachana na zilizobakia zote za wanawake.
Zote za wanawake.
Sasa lakini za wanawake, kumbuka mwanamke anapotumia uzazi wa mpango, lengo ni kuzuia asipate mimba isiyotarajiwa, lengo ni kuplani watoto wangapi, lengo ni kuona namna gani anapeleka space, kwa sababu huku tunashauri at least mtoto mpishanishe si chini ya miaka 2 uweze kumpa mama mwili wake kujijenga. Sasa kama baba unataka muda wote tu ufyatue ufyatue ufyatue, kumbuka mama anachoka, ule ni udongo, unavyozaa mara kwa mara mwili unachoka. Kwa kama wanaume tuna nafasi kubwa ya kukaa na wake zetu, kukaa na wapenzi wetu, kukaa na mabinti zetu, kuwashauri kwamba kuna umuhimu wa kuweza kufanya haya mambo kwa pamoja. Na ndio maana sasa hivi unaambiwa kliniki anatakiwa ende baba na mama, wote, ili baba usikilize mkeo ana changamoto gani, shida ipi, akishajifungua njia ipi muitumie ili wasaidie. Kama mnataka kuweza kubadilisha njia, mnabadilisha kwa pamoja. Kama mnataka tuweze kuchange, tutumie kalenda basi. Na kwenye kalenda wanaume ndio inabidi kuwa makini kuliko hata mwanamke. Tena wanawake wanasahau kalenda zao kuliko wa baba. Baba unajua kabisa, hivi mama, hivi leo uko salama kweli? Leo niko salama, sawa. Kwa wanaume tunatakiwa kuchampion sana haya mambo. Na siku zote kwenye haya masuala ya uzazi, nisikufiche, kwenye mahusiano mwanaume akiwa ni kiongozi kwenye sekta ya afya, mama ndo anafurahi zaidi.
Anafurahi zaidi.
Wanawake huwa hawakatagi sekta ya afya sana. Sisi ndo wagumu, wagumu wa sasa kuweza kufuatilia masuala ya afya.
Ndo wagumu.
Lakini ukiona baba yuko makini, ujue analinda familia yake. Juzi juzi tu hapa tulikuwa na kampeni ya Mshua Master. Mshua Master maana yake baba ndio responsible. Afya, uchumi, maendeleo, wewe ndio uongoze familia yako.
Kila kitu.
Kwa hiyo wanaume tuna mchango mkubwa, na sisi tukiwa kipaumbele, wanawake nao wataishi mazingira. Kwa sababu vifo vya kina mama na watoto ni sisi ndo changamoto. Kwa sababu unakuta baba hufuatilii mke wa afya yake, baba unataka kuzaa kila wakati. Kwa mfano kuna familia moja mpaka tulitumia nguvu nyingi kuicancel. Yule mama kila mwaka anazaa mtoto.
I see.
Kila mwaka unaopinduka ana mimba.
I see.
Sasa tukaenda kwambia, ukiangalia maisha yenu duni.
Duni.
Kulima kwenye mna eka moja. Mboga zenyewe hazistawi vizuri. Baba huna kipato cha kueleweka. Kazi zenyewe ndio za kutafutana. Leo hii unataka uzae watoto wangapi? Yule mama ana watoto watano. Na unakuta na hapo watoto watano tumboni tayari ana kiumbe kingine. Unaweza kuangalia hivi, unamuonea huruma mkeo. Are you serious unatamani kuzaa watoto? Anaona kwamba watoto ni fahari. Kwa mfano ukienda kanda ya ziwa, kanda ya ziwa kuzaa watoto ni jambo la fahari. Wao watoto wanachukulia ni resources. Mtu anaona ni heri nichukue mwanangu nikamlimishe shamba kuliko kuajiri mtu.
Kuliko ajiri mtu. Kwa hiyo wacha nizae tu.
Ukienda Mara, Shinyanga, Simiyu na ndo huko ambapo tuna program tunafanya huko ya kuhakikisha kwamba wanaume wanakuwa involved kwenye huduma za afya ya uzazi wa mpango. Lakini lengo kubwa la kuweza kufanya hivyo unakuta ni mila. Unakuta wanaume wana mila ya ukandamizi. Kwa mfano nilienda kijiji kimoja kipo Simiyu, Meatu. Kile kijiji wana sera kabisa kwamba ng'ombe mmoja watoto wawili.
I say.
Kwa hiyo manake idadi ya ng'ombe utakaotolewa dada yangu, ndo watoto utakaozaa.
Ndo watoto.
Ilikuwa kesi moja ilitokea miaka miwili iliyopita, ni wakati tumefika tukakuta hiyo kesi.
Ya.
Na hiyo kesi walishinda wanakijiji kwa sababu zile tunaita ni bylaws. Na serikali inaheshimu sana hizi sheria ndogo ndogo ambazo wanakijiji wanakuwa wanaziweka.
Wanajiwekea.
Kwa hiyo bylaw hii yule binti alitolewa ng'ombe 8. Kwa ng'ombe 8 alipaswa kuweza kuhakikisha anazaa watoto wangapi? Piga ng'ombe mmoja watoto wawili.
Sasa kwa wakati huo sasa unajiuliza, bahati mbaya sasa kwenye ndoa yake hakukaa sana, alikaa almost 2 years.
Mm.
2 years kabahatika watoto wao wanne.
Wanne.
Kwa ng'ombe waliobakia alitakiwa kuwarudisha baba yake.
I say.
Bwana, so watoto tunabaki nao, binti yako chukua, tunaomba ng'ombe zetu waliosalia.
I say.
Kwa hiyo unakuta yule baba alipambana, ilibidi auze shamba kwa sababu ng'ombe alikuwa ashauza, ng'ombe alishafanyia shughuli zingine, wengine wakuchinja wamechinja, kwa hiyo akauza ili arudishe.
Mm. Ili arudishe.
Kwa kesi ilienda, ilienda, hatimaye wanakijiji walishinda na ilikuwa ni sheria.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo jamii tunapaswa tubadilike.
Mm.
Sasa binti angalia, hata miaka 20 alikuwa hajafika.
Mhm. Mm, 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 mm.
Ana watoto hawa wanne. Binti ya miaka 13 tayari ana watoto wawili.
Nice.
Unajiuliza, juzi tumetoka tu kusikia binti yuko Mara huko ana miaka 12 kajifungua mtoto.
Mm. Mhm. Kwa hiyo hapa tunachomaanisha ni kwamba elimu inayotolewa kuhusu uzazi wa mpango bado haijitoshelezi.
Bado haijatosha, na ndio maana tunahitajika nguvu ya ziada, na kinachotukwamisha ni mitazamo, na lazima tujue namna ya kuwashirikisha wadau.
Mm. Mm.
Na wadau hawa tunazungumzia viongozi wa kimila, wadau hawa tunazungumzia viongozi wa dini, wadau hawa tunazungumzia wazazi.
Mhm. Maana kama uliniambia hadi kama viongozi wa dini na wenyewe na mitazamo yao tofauti.
Kwa unakuta kile kikao cha wiki iliyopita tulikifanya Dodoma chini ya Wizara ya Afya, Idara ya Afya Mama na Mtoto, tuliweza kuzungumza nao kuwaelimisha.
Mm. Mm.
Na baada ya pale mitazamo ilibadilika.
Ilibadilika.
Waliona kumbe hatumaanishi kuwazuia wasizae.
Mhm.
Sisi tunawaambia namna ya kuweka space yako.
Yako, sio kama mtoto unapishana labda miezi miezi, mwaka mwaka.
Sio kama tunakwambia usizae. Wengi wanajua uzazi wa mpango ni maana yake msizae. Nyie mna mpango wa kufanya sisi tusizaane. Sio, hapana, lengo letu ni hili.
Mhm.
Tulivyowapa elimu wale wakasema sisi tunaamini tutakuwa mabadiliko wengi, tutaenda kuwaelimisha kwenye maconcert yetu ya dini, sisi ndio viongozi wa dini, tutajua namna gani ya kuweza kuoanisha.
Mhm. Wengine. Mm. Mm.
Hata juzi kilitoka kitabu cha Uislamu na uzazi wa mpango, Ukristo na uzazi wa mpango, kwamba tunajaribu kutafuta vifungu vya Biblia, vifungu vya Qur'an vinavyo support uzazi wa mpango salali.
Mm. Okay. Vinavyothibitisha kwamba uzazi wa mpango ni halali. Mm.
Kwa hiyo inatujengea mazingira rafiki zaidi.
Mm.
Yes.
Sawa, ningependa tuendelee kuongea mengi, lakini japo kwa kumalizia, kuna binti au kuna mama anatamani kupata zaidi elimu ya uzazi wa mpango, lakini pengine anaona aibu kutembelea kituo cha afya. Huyu unamwambiaje?
Yes, mara nyingi changamoto hizo zinatokea sana.
Mm.
Kuna zile namba ambazo watu wanaweza kuzipata hospitalini. Kuna zile call center sasa hivi zimeanzishwa, ziko nyingi sana mashirika ambayo kwa mfano Marie Stopes wana call center ambao unaipiga simu masaa 24 unahitaji huduma unaweza ukapata.
Mm.
Lakini pia kuna watu wanaitwa WGNR nao wana program yao inaitwa Mimi Care ambao ukiingia ndani yake unapata namba ya kuongea na mtoa huduma kwa njia ya simu.
Na simu.
Tunaamini watu wengi wanapenda privacy.
Ndio.
Wengi wanapenda confidentiality, wanapenda usiri, wanapenda mazingira.
Mm. Hasa kwa mambo kama haya.
Hasa haya mambo yako very sensitive.
Mm.
Binti mtu P2, niende P2 nikiwa hospitalini kweli?
Mm.
Hapana.
Eh.
Mwingine niende pharma, pharma siwe shangazi yangu.
Mm.
Nikimwambia P2, wewe binti umeanza hii michezo, ehe.
Umeshaanza eh.
Kwa hiyo unakuta muda mwingine tunavyoendaga kwenye hizi concert TV, kwenye radio, huwa tunatoaga namba za simu ambazo zinakuwa zinasaidia, ambazo mtu akihitaji huduma anaomba ushauri kwanza kabla ya kwenda, au anaomba ushauri then apatiwe huduma zile za nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano, kuna hospitali nyingi sana zimeanzisha program ya home based care ambazo zinazunguka majumbani na zile huduma ambazo zinazunguka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo zile zinakuwa zinasaidia.
Mhm. Mm.
Na uzuri tuna program ambayo inakaribia kuja hivi karibuni kwa mwaka huu tutailaunch, inaitwa Empowered, ambayo hiyo Empowered tutakuwa tuna package maalum ambayo itakuwa inamsaidia yule ambaye anahofia kwenda kwenye kituo cha afya.
Mm. Mm. Anaogopa kwenda kituo cha afya. Mm.
Tunatarajia kufanya caravan kubwa itakayozunguka kwenye mikoa ya awali mikoa 6, ambayo tuende tukaangalia changamoto za vijana, masuala ya uzazi, watambue sera zinazosapoti masuala ya uzazi, masuala ya afya, ukatili wa kijinsia.
Mm.
Lakini pia tutakuwa tuna program maalum kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wale ambao hawawezi kufika kwenye vituo.
Mm. Mm.
Vijana wanaogopa, kina mama wanaogopa, kwa hiyo watawafikiaje?
Mhm.
Tunawapa hiyo package.
Mm.
Lakini pia tutakuwa tunasambaza sasa zile namba ambazo wanaweza wakazipiga muda wowote. Kwa mfano mimi nimekuwa nikipokea simu nyingi sana, mtu anaomba ushauri, hayo ndio hospitali, anakupigia simu, unamsaidia, anamwambia okay, nenda hapa, nenda hapa, fanya hiki, fanya kile.
Ona. Nyingi. Mm. Mhm. Anakupigia. Mm.
Akifika hospitali anapata hizo moja kwa moja zile huduma na zinasaidia sana.
Mhm.
Kwa hiyo tunawashauri pia, kituo cha afya ndio kituo sahihi, wasiogope, wasione aibu.
Mm. Mhm.
Sasa hivi tunajitahidi pia Manesa hivi tunaanza kubadilisha mitazamo, na ndio program ambayo sasa hivi Wizara ya Afya imeanzisha kuweza kufanya capacity building kwa watu wa huduma.
Manesi hawashushui watu huko kweli. Mm.
Na mimi ni miongoni mwa walimu wa kitaifa ambao tunazunguka kwenye mikoa tukifanya program za kuorient manesi, tukaorient madaktari namna kutoa huduma rafiki.
Mm. Mhm.
Huduma rafiki ni huduma ambayo inamfanya mteja awe anakuja kwenye kituo.
Chako. Watu wa huduma wengi wamekuwa watu wa huduma rafiki, not friendly services, ambazo kijana akienda leo akishushuliwa, mwenzangu harudi.
Yeah. Ndio. Kesho hawezi kurudi, unarudije?
Mama umeenda kujifungua umechambwa, kesho haugeuki. Kwa hiyo tunawafundisha watu wa huduma namna ya kuwa na lugha nyepesi kwa wateja wao, ili iwe rahisi mteja kuweza kuja mara kwa mara.
Hawezi. Kuja mara kwa mara.
Yes, kwa sababu wateja wanazungumza. Ukimfanyia vibaya kesho anakuripotia, wanamwambia mwenzake usiende ile hospitali mbaya. Ehe, mwingine kwa mfano unakuta mama ni nesi lakini kijana anakuja kuomba huduma, unamchukulia kijana kama mtoto wako wa nyumbani. Kumbe pale kaja kama mteja.
Unamsema kaja kama mteja, kwa hiyo mhudumie.
Kwa hiyo mtreat kijana kama mteja, sio kama kijana, ehe, na ishi kama rafiki, atakufungukia mengi. Vijana wengine wanapata changamoto, wanapata harassment za wazazi, hawasemi kwa sababu mazingira rafiki.
Lakini hawasemi.
Hata sisi wazazi pia, eneo la kumalizia, wazazi tuwe marafiki kwa watoto wetu. Tukiwa muda mwingine wana uzazi mwingi, inapelekea watoto kutotuambia siri nyingi zinazofanyika.
Huwezi kujua kila kitu. Yep.
Huwezi jua, huenda mtoto anatembea na babake, hawezi kusema kama mama ni mkali.
Yeah.
Huenda mtoto alifanyiwa ukatili wa kijinsia na mjomba wake, kaka yake, hawezi kusema.
Ukatili.
So wazazi tukiwa hivyo itatusaidia sana. Yeah.
Sawa, asante. Tumeongea vingi. Kwa kumalizia, labda tuachie namba yako ya simu pamoja na mitandao ya kijamii, mtu kama ana swali au angependa kufikia sehemu unayofanya kazi kwa ajili ya ushauri zaidi.
Kabisa. Kabisa, kabisa. Namba yangu ya simu mimi ni 0629 045 829. Mtandao wangu wa kijamii natumia Instagram @godloveisdory. Ukienda Twitter utanikuta na jina hilo hilo, ukienda Instagram utakuta na jina hilo hilo. Ofisi yetu iko Mwenge, sisi ni ma consultants na ni shirika sio kwa serikali ambao tunafanya program za afya, na muda mwingi tumekuwa tukifanya kazi pale karibia na Josam House Mwenge. Mnaweza mkatutembelea, mnahitaji ushauri, mnahitaji counseling, mnahitaji mentorship, mnahitaji training, tunakuja muda wowote, saa yoyote, tukiweza kupata kazi tunafanya. Lakini personally pia ninafanya ushauri wa mtu mmoja mmoja, ni kazi yangu kuweza kuwasaidia watu na wanajamii kwa ujumla.
Jamani, Dr. Godlove tumemsikia hapo ameongea mambo mengi. Teresa, unajua kiharaka haraka mimi nilikuwa sijui kama kuna idadi ya vidonge vya P2 unavyotakiwa mtu unywe.
Ehe, na mabinti wengi itakuwa hawafahamu, ila leo wameweza kujua kwamba wanatakiwa wanywe vidonge vinne na wanywe kwa usawa upi, kwa interval gani, ehe, wanywe kimoja kimoja kila baada ya miezi mitatu.
Vidonge 4 kwa mwaka. Kwa interval ya miezi mitatu mitatu.
Leo wamefahamu na pia wamesikia takwimu zimeongezeka kutoka 30 na ngapi mpaka 50 na za watumiaji wa P2, jinsi P2 zinavyotumika.
P2. Na yote ni kwa sababu watu hawana taarifa rasmi. Yaani dokta ameshaongea vitu vingi na amegusa mambo mengi. Mimi nisisitize tu, nikukumbushe binti, kumbuka hicho maamuzi yote utakayofanya kuhusiana na matumizi holela ya njia za uzazi wa mpango inaathiri wewe moja kwa moja. Waswahili wanasema chochote unachokifanya sasa hivi kina impact katika maisha yako ya baadaye. Fikiria mara mbili, thamini utu wako. Jithamini wewe kama mtoto wa kike na maumbile yako na muonekano wako na kila kitu kilichokuwa cha kwako. Usifikirie tu kitendo cha dakika moja kikaenda kikakuingiza katika vitu ambavyo utavijutia kwa baadaye.
Kikakuharibia maisha yako kabisa.
Yaani unajua kwa mfano ukitumia P2 afu zikaleta madhara baadaye ukakosa kupata mimba.
Si ndio hivyo?
Unaelewa eh?
Shoga yangu naachwa. Kuna mwanaume anataka uwe naye sasa hivi asipate mtoto, kakuoa. Hiyo ni moja ya kitu ambacho yeye anategemea wewe kama mke umpe mtoto. Sasa kumbe ulishaharibugi huko nyuma.
Afu umeharibu na watu kama 20 ambao hata hauko nao sasa hivi.
Changamoto sana.
Kwa hiyo daktari ameongea mengi. Mimi naomba tusiharibu kile ambacho amekisema. Tuanze tu moja kwa moja kwenye kipengele chetu cha pili tukawasikilize pia. Tulizungumza na vijana wanafunzi wa chuo cha Muhimbili ambao ni wanafunzi madaktari, na wenyewe walisisitiza kwa kiasi chao kuhusiana na matumizi holela ya njia za uzazi wa mpango.
Kwa jina naitwa Gema Paul Salia, mwanafunzi wa udaktari katika Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, mwaka wa 4, waziri wa afya katika chuo chetu kwa mwaka 2021 2022. Napenda sana kuongelea kuhusu madhara ya utumiaji wa uzazi wa mpango holela au bila ushauri. Madhara yake ni makubwa sana, unaweza ukapata shida kwenye kupata mtoto mbeleni ama ukapata shida katika kizazi. Na hasa vijana wengi tumekuwa katika kutumia na hizi njia za mpango wa uzazi bila kupewa ushauri na daktari, tunatumia kutokana na watu wanavyotuambia mtaani. Ningependa sana kuwahasa kabla ya kuanza kutumia uzazi wa mpango au njia yote ya uzazi wa mpango, nenda katika kituo cha afya kilichopo karibu nawe wakuelekeze maudhui Na dhima kabisa ya dawa za uzazi wa mpango na madhara yake, na kuelekeze njia mbalimbali za uzazi wa mpango uweze kuchagua na utumie kama utakavyoelekezwa na daktari ama katika kituo cha afya, kwani afya yako ni muhimu, afya yako ni muhimu. Usiende kutumia dawa za uzazi wa mpango bila kuwa na ushauri na saa kutoka hospitali au kituo cha afya. Tunawapenda, tunawajali, zingatia afya yako.
Naitwa David Shukrani Wilfred, ni mwanafunzi katika Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS. Ningependa kuwashauri vijana wenzangu kuhusiana na matumizi sahihi na kufuata taratibu za matumizi wa njia mbalimbali za uzazi wa mpango, kwa sababu baadhi ya njia hizi zisipotumika vizuri huweza kuleta madhara makubwa sana. Kwa mfano, matumizi mabaya ya vidonge kama vidonge vya dharura maarufu sana kama P2 yanajihusisha na yanaambatana na madhara mbalimbali. Kwa hiyo ningependa kuwahusia vijana, hasa vijana wa kiume, katika kutengeneza mazingira rafiki ambayo yatawawezesha wewe pamoja na mwenza wako kuchagua njia sahihi ya uzazi wa mpango na kufuata taratibu katika vituo mbalimbali vya afya ili muweze kupata ushauri na muweze kujilinda pamoja na kuwa na afya njema.
Tumewasikia vijana mbalimbali kutoka mtaani wametueleza jinsi gani athari binti unaweza ukapata kutokana na matumizi mabaya ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo kazi ni kwako. Mambo mengine tusijitakie. Kama ni mipango ya Mungu wewe kukosa mtoto, sawa. Lakini tusijitafutie mikosi mabalaa ambayo hatukutakiwa kuwa nayo sisi kama mabinti. Au unasemaje dada lao?
Ni kweli, kwa sababu na wengi ukiwauliza unajikuta anatumia hizo njia holela za uzazi wa mpango kwa sababu pengine ana wapenzi zaidi ya mmoja, kwa anahofia kwamba nisije nikabeba mimba afu nisijue ya nani, au mwingine anataka tu kumfurahisha yule boyfriend wake kwamba hata akiwa kwenye siku za hatari, si yuko kwenye nini, baby njoo, lakini baby niko kwenye hatari, njoo bwana, ana bibi na yani kweli mtu ambaye unajua sasa hata anafikiria nini, hajali, kwa sababu kwa kijana wa kiume ambaye hanajali kuhusu wewe hawezi kukulazimisha ufanye kile kitendo ukiwa kwenye siku moja unaweza ukapata mimba.
Sijui ya nani. Ehe. Nyo. Kabisa, kabisa. Yes.
Umeshaelewa?
Na hapo ni kwamba hata wapenzi au wanaokuwa wanaingia nao katika mahusiano nao hawajielewi.
Akiwa anajielewa hawezi kukubali, atakulinda wewe kwa sababu anajua kwamba wewe ni kitu cha thamani.
Hawezi kukubali wewe ufanye hivyo.
Lakini na wewe ukikubali thamani yako kuto kuonekana, baki utasema na sasa nikimnyima ataniacha.
Ishushwe.
Yaani ukimpa, ukimnyima, kuachwa kuko pale pale.
Ukimnyima atakunya kuko pale pale, kama atakuacha atakuacha tu, either umpe au usimpe.
Atakuacha tu. Alafu na niwaambie watoto wa kike wajue, unavyokubali kukutana kimwili na mvulana haimaanishi kwamba tu ndo unamuweka.
Au ndo atakupenda zaidi.
Yaani ile tendo la ndoa sio la kumfanya kijana wa kiume abakie kwenye mahusiano. Yaani huo ndo ukweli. Kama ulikuwa hujui, sasa nataka ujue. Kwa hiyo wewe ndo uamue kwamba kama unakutana naye basi sio kwa ajili yake peke yake, iwe pia kwa ajili yako. Lakini muhimu zaidi ujue kwamba umetake precautions.
Ndio.
Ujue kwamba nafanya lakini hatima yake ni nini. Kwa hiyo usifanye kwa sababu unamfurahisha sweetheart.
Yes. Kwa sababu anaweza akapata kwa yoyote, Kokote.
Hautomfurahisha mwanaume kwa ajili ya tendo. Tena siku hizi yani wanapata asubuhi na jua linawaka. Anaweza akatoka kwako na akaenda na kwingine na kwingine
Kwako akaenda kwa mwingine. Kwa hiyo kama dada alivyosema, ufanye kwa sababu na wewe una labda una uhitaji huo sana wa kufanya. Au ikiwezekana kataa.
Au subiri mpaka ndoa.
Yeah.
Lakini tukisema msubiri mnapogoma.
Hapo sasa. Haya, sisi yetu ni hayo tu kwa hapo. Tuelekee katika sehemu yetu nyingine, nayo ni ua linalochanua.
Karibu kwenye ua linalochanua. Ua letu leo ninakuletea kutoka Dodoma, limechanua pande hizo. Kama tulivyoahidi, tutawatembelea mabinti mikoa mbalimbali. Tumeanza na Dodoma, tutakuja na mikoa mingine pia inayozunguka Tanzania. Kwenye ua linalochanua leo nina mgeni binti, ana mengi ya kutuambia. Natumai tunapomaliza kipindi hiki utakuwa umeokota mambo yako mengi ya kuondoka nayo. Umejifunza wewe binti, mzazi, mlezi, una vya kwako vya kujifunza. Ungana nami tujifunze kupitia mrembo wetu huyu, mgeni wetu wa leo. Karibu sana.
Asante.
Karibu ujitambulishe na utuambie unajishughulisha na shughuli gani za kuongeza kipato hapa Dodoma.
Kwa majina naitwa Glory Pastori Peter, ni mkazi wa Dodoma. Mimi najishughulisha na ujasiriamali wa kutengeneza mishumaa, mishumaa ya aina mbalimbali, mishumaa inayoelea, mishumaa ya harufu, mishumaa tofauti tofauti.
Okay. Glory, tueleze ilikuwaje mpaka ukaenda kwenye mishumaa na sio kitu kingine? Tupe historia fupi ya wewe mpaka kuwa mtengenezaji wa mishumaa.
Historia yangu ya kutengeneza mishumaa imeanzia zamani na ni muda kidogo. Nilikuwa napenda mishumaa kwa sababu mamangu alikuwa ni mpambaji wa kanisani. Nilikuwa naona mara nyingi alikuwa akipamba anatumia mishumaa.
Nikavutiwa na mishumaa. Na pia tulikuwa tuna ukaribu na masista wa kanisani, nilikuwa naona jinsi wanavyotengeneza, wanafanyaje, kwa hiyo ikanipelekea mimi nikaa na ile desire ya kufanya ya kupata ile hamu ya kutengeneza mishumaa. Alafu ukiachana na hivyo pia mimi ni msomaji mzuri wa vitabu. Kwa hiyo napenda ile feelings na mtu anakuwa nayo akiwa anasoma vitabu, akiwa na mishumaa. Napenda sana. Mishumaa ni moja ya luxury ambayo naipenda sana.
Okay. Katika kila jambo zuri hakukosekani viji vichangamoto na vikwazo vya hapa na pale. Kwenye kutengeneza mishumaa na kuwa na biashara hii ya mishumaa, unakutana na changamoto gani?
Well, kwenye kutengeneza mishumaa kuna changamoto nyingi. Kwanza ni soko. Soko la mishumaa bado halijakuwa na watu hii kazi hawaichukulii serious kama jinsi kazi yenyewe ilivyo, kwa sababu mishumaa mtu akiichukulia serious na tukipata soko, mishumaa ni big deal. Mtu anaweza akatengeneza hela kupitia mishumaa. Kingine, kwenye utengenezaji wa mishumaa pia kuna challenge, kwa sababu kwenye kutengeneza mshumaa inahitajika mtu yule ambaye makini, na mshumaa unahitaji muda, unahitaji umakini, kwa sababu ule mshumaa unaweza ukalipuka ukakupatia madhara wewe mwenyewe pia, na unaweza labda ukakosea ukatoa mshumaa mbaya ukawa unarudia rudia mara nyingi. Kwa hiyo mshumaa inahitaji userious sana, na mshumaa unahitaji uangalizi mkubwa sana, na vile vyombo vya kuzimia moto in case moto katokea. Kwa hiyo ni shida hizo tu.
Okay.
Yeah.
Kuna binti anatuangalia muda huu na anatamani kuwa na biashara kama ya kutengeneza mishumaa. Anaanzaje anzaje akitaka kuanza kuwa na biashara hiyo?
Kwanza inahitaji upate mafunzo, kwa sababu mimi ukiachana pia na kuangalia masista na kumwangalia mamangu alivyokuwa anakitumia mishumaa kuna nili na masista kutengeneza, pia nilipata mafunzo almost mwezi mmoja kupitia madamu wangu anaitwa Madam Grace Candles hapa Dodoma wanamjua. Nilipata mafunzo ya kujifunza kwa mwezi mmoja. Inabidi kwanza upate mafunzo na mshumaa, I mean pesa ya kuanzisha ile biashara sio kubwa sana. Yes. Yaani cha muhimu tu ujue jinsi ya kutengeneza ule mshumaa basi, na ujue unaanzaje na mshumaa wa aina gani.
Glory, wakati tunazungumza kabla hatujaanza kurekodi kipindi, uliniambia kwamba wewe ni mwajiriwa. Unawezaje kuwa mwajiriwa lakini kuwa na kitu chako mwenyewe unakifanya? Muda hapo unakuwaje? Ukizingatia mabinti wengi ukiwauliza wanakuambia natamani kufanya kitu lakini sina muda. Wasaidie hawa mabinti waone kwamba inawezekana ukawa na ajira lakini ukaanzisha kitu chako.
Okay, hiyo inawezekana. Cha muhimu ni wewe kumanage muda wako. Kama unajua sasa hivi ni muda wa kazini, unaenda kazini ukitoka. Kama weekend, mimi mara nyingi nafanyaga mambo yangu nikiwa weekend. Weekend unaweza ukafanya hiyo biashara kwa sababu mshumaa unahitaji muda. Kwa ile weekend, Jumamosi, Jumapili, apart from going out and hang out, unaweza ukakaa nyumbani ukatengeneza mishumaa yako, au kama una orders au kama unataka ujifunze au create kitu kipya, unaweza ukakaa nyumbani zile weekends ukafanya kitu chako.
Okay. Manufaa gani umeyapata kwa kutengeneza mishumaa?
Namshukuru Mungu, ni manufaa niliyoyapata at least sina jina kubwa bado, lakini at least najulikana kwamba ninatengeneza mishumaa. Kingine nimeweza kujuana na watu mbalimbali mpaka watu wa nje. Yes, kuna mtu nilipatana naye ni Mfaransa, akanielezea jinsi ya kutengeneza vizuri mshumaa, kuunda zile molds za kutoa mshumaa wa aina tofauti tofauti. Yes, ninachoshukuru Mungu nimejuana na watu wengi. Kuna wengine kina Melba Candles wanajulikana Arusha. Nimeweza kuunda TC connection ya kupata ujuzi zaidi kutoka na biashara yangu.
Okay. Mtu unamtazamia kama ni mtu wa mfano kwenye jamii inayokuzunguka hata kama ni nje ya Tanzania, ni nani na uniambie kwa nini yeye?
Okay. Ni Grace Candles Tanzania, yuko hapa Dodoma. Kwa nini yeye? Kwa sababu ni mjuzi, anajua sana, anajulikana, anatengeneza mishumaa mpaka una surprise. Yes.
Okay.
Of course.
Kwa hiyo anafanya atengeneza mishumaa kwa uzuri sana.
Yeah, kwa uzuri sana mpaka una surprise.
Anafahamu kama wewe ni unamwangalia kama role model?
Anafahamu, ndio mwalimu wangu alinifundisha jinsi ya kutengeneza mishumaa.
Okay. Glory, unajiona wapi miaka 5 ijayo?
Najiona mbali sana. Natamani kwanza ili soko la mishumaa likue, lionekane, watu wa engage, watamani kujifunza jinsi ya kutengeneza mishumaa, kwa sababu mishumaa inatumika sehemu nyingi sana. Apart from Valentine, mtu unamuita sijui nenda kununua mapambo sijui nini, ukijifunza jinsi ya kutengeneza kwanza itakuondolea ile cost.
Alafu kingine hata kwenye masherehe unaweza ukafanya mwenyewe. Yaani vitu kama hivyo.
Okay. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi ndege ambayo inabeba mizigo, ndege ya mizigo, na rubani alikuwa mwanamke. Tulifurahi na tukajivunia. Kwako wewe kama mfanyabiashara, tena unafanya biashara ambayo imekaa ki-international kidogo, unaona kuna manufaa gani utapata kama mjasiriamali, lakini kama binti pia?
Hiyo manufaa tutapata kwa sababu kupitia hiyo itaturahisishia zile expenses za kusafirisha vitu, cost za kusafirisha vitu kuja huku. Kwa sababu kwa hapa Tanzania kwenye kiwanda industry yetu ya mishumaa tuna shida kupata molds. Yaani yale maumbo ya kutengenezea. Maumbo mengi yanatoka Kenya, watu wanaagiza kutoka Kenya, wengine wanaagiza mpaka nchi za nje. Kwa hiyo kutokana na vile itatuondolea ile cost na itatupa urahisi sisi kupata zile molds.
Binti anayekuangalia mtandaoni, anayekufuatilia kwenye status zako za WhatsApp, anasema natamani kuwa kama Glory, lakini hajui viatu alivyovivaa Glory. Tuambie Glory ni mtu aina gani, yule binti anayetamani kuwa kama wewe ajue kwamba mimi ni Glory, ndio unaniona, lakini kuna vitu na mimi napitia, sio rahisi kuwa mimi.
Anayetamani kuwa kama mimi.
Kama Glory, lakini hajui Glory ni mtu aina gani.
Kwa kweli Glory ni mtu anayejiamini, hakatishwi na kitu chochote, na akitaka kitu anakipata jinsi anavyokitaka na hawezi kusikiliza maneno ya mtu yoyote. Kwa hiyo kama mtu anataka kuwa kama mimi, asisikilize maneno ya mtu, aamini kwenye kile kitu tunasema sauti ya ndani, aamini kwenye ile sauti yake ya ndani inayomtuma kufanya kitu, asiogope, asifanye chochote, asipelekwe na maneno wala sauti yoyote ya nje. Yes.
Chukulia hii ni fursa ambayo umeipata ya kuzungumza na mabinti wengi kama 10,000 hivi ambao wamejaa sehemu wanakusikiliza wewe. Neno kubwa ambalo utawaambia ni lipi?
Haya, neno kubwa la mabinti, sisi tufanye kazi. Tuache kutegemea mahusiano iwe ni sehemu ya sisi kupata pesa. Tufanye kazi kwa sababu ile itatuondolea dharau. Itatuwekea kujiamini, kwa sababu ukijifanyia kila kitu mwenyewe, ukijimanage mwenyewe, kuna ile kujiamini unaipata. Hutapata dharau ndogo ndogo na kuaibika, labda ukikosa kitu unaanza kupiga magoti kwa mtu kuomba kitu. Tufanye kazi.
Vijana wa kisasa hivi wa Kitanzania wana hofu, wa kiume wana hofu ya kukutana na binti ambaye tayari yuko majukwaani, yani binti ambaye kama hivi anafanya vitu vinaonekana na anajulikana. Unawaambia nini vijana hawa?
I say hapana. Hicho kitu sio cha kuogopa, kwa sababu inatokana na wewe mwanamke kwanza, tabia zake, mpaka mtu afike juu ajikute ana status ya juu alafu afanye vitu tofauti, hiyo ni tabia yake. Kwa hiyo sio kitu cha kuogopa, ni kitu cha kawaida tu, wasiogope.
Wasiogope. Okay, Glory, mimi nakushukuru sana. Asante kwa kuja Binti Bora.
Nashukuru.
Asante kwa kuchanua kwenye ua letu la leo.
Nashukuru.
Hongera kwa kazi na nikutakie kazi njema kwenye kile unachokifanya.
Nashukuru madam.
Karibu sana.
Asante.
Ua letu la leo jamani, kutoka Dome City katikati ya Tanzania, makao makuu ya nchi, anaitwa Glory. Na Glory bwana yeye anatengeneza mambo mazuri, anatengeneza mishumaa.
Mishumaa
Tena sio mishumaa tu, mishumaa yenye harufu nzuri.
kwa kizungu inaitwa scented candle. Yaani ukiwasha ule nyumba, jiko, kama umepika samaki, harufu yote ya samaki inakata shombo.
Shombo inakata, wacha.
Kama nyumba ilikuwa inanuka uvundo uvundo, mapazia sijui nini, kwisha habari yake.
Na ukimwona Glory anaongea kiupolepole, lakini anasema alianza kwa sababu alivyokuwa kazini akasema anataka kuingiza kipato cha ziada, akaona kwa nini asijifunze. Na sasa hivi amejifunza zaidi, packaging yake inaenda inaimarika kadri tunauzidi kwenda, na anafanya vizuri sokoni kiukweli. Kipekee kabisa tunakupongeza sana Glory na tunakutakia kila la heri kwenye hicho unachokifanya. Ongeza juhudi, mshumaa huo usizimike jamani, ukaendelee kuwaka.
Kabisa. Glory ni mfano wa mabinti wengi ambao sisi kama Binti Bora tunawatazamia ili kuweza kuinspire mabinti wengine wawe kama yeye au zaidi ya yeye.
Yeah.
Basi bila kupoteza wakati tuelekee katika sehemu yetu nyingine ya Binti Bora ambayo ni chukuchuku, sio?
Sehemu pendwa,
Sehemu pendwa kabisa, na leo tutakwenda kuzungumzia
mipaka. Jamani, kwenye kuishi tunaishi na watu, lakini tusisahau ni rafiki yako, unafanya naye kazi, mkutana naye kwenye daladala, ndio mkutana naye kwa mara ya kwanza. Kumbuka kila binadamu ana mpaka wake.
Yes.
Yaani usivuke ukaenda mbali zaidi. Twende tukaone, alafu tukirudi tutakuwa tumejua zaidi mipaka kwenye nini na nini. Hiyo inakusaidia hata kuimarisha mahusiano na mtu yoyote katika maisha.
Kuna masuala ambayo huzungumzwa kwa uhuru baina ya watu walio na ukaribu mkubwa tu na si vinginevyo. Watu wenye ukaribu huu mkubwa ama walioshibana ni kama wanafamilia, wenza, yani mke na mume ama wapenzi, marafiki wa siku nyingi na kadhalika. Na hivyo basi, isipokuwa una ukaribu huo, ni vyema kuepuka maswali ama kuleta mazungumzo yatakayoingia ndani ya maeneo hayo. Mambo haya ni kama masuala ya kifamilia, mbali na salamu ile ya jumla ya mnaendeleaje, masuala ya kifamilia ya ndani ni kuepuka, masuala ya uchumi binafsi kama mishahara, kipato cha kwenye biashara na kadhalika, masuala ya kiimani, masuala ya afya binafsi na hata masuala ya kisiasa. Na kwa kufanya hivyo, kwa kuheshimu na kuto kugusa maeneo haya, kutakupa fursa na mwanya wa kukuza urafiki wenu hadi ufikie level ambayo mtaweza kuwa huru kuyazungumza. Hivyo, epusha maswali kwa watu ambao ndo mmekutana nao kwa mara ya kwanza na bado hamjawa marafiki wa kiasi hicho. Maswali kama kuhusu mipango yao ya kuoa ama kuolewa, kipato chao cha kwenye biashara, kwa nini wamechagua imani fulani na kadhalika.
Tumesikia hapo na ni muhimu kama binti kujua. Wazungu wanasema don't cross the line. Kwa hiyo jua mpaka wako kwa huyo mtu, aidha ni mwenzi wako, ni rafiki yako, ni mfanyakazi mwenzio umekutana naye kwa mara ya kwanza, jua natakiwa niulize maswali yaishie wapi. Kama pale ametueleza usiulize yani vitu personal.
Mpaka mtu aseme mwenyewe.
Ehe, mpaka mtu aseme mwenyewe. Akishaanza wewe pale kama ilikuwa limekubana basi wewe ndio utaanza na wewe kulitoa. Bwana hata mimi nimeona ni hivi na hivi. Kama hajalisema basi unamuuliza mtu unalipwa shilingi ngapi?
Kaa kimya.
Wewe inakuhusu nini?
Unanisaidia kutangaza.
Ehe, mimi nakaa hapa nakausha koo langu unakuja kuniuliza natangaza nalipwa shilingi ngapi?
Hivi pale TBC wanakulipa shilingi ngapi? Ah, jamani, mambo gani haya?
Eti jamani, kitu gani hiko? Eh?
Au kuna zile salamu, yani mtu akikuona tu salamu, "Hey, jamani umenenepa.
Ehe, nakula kwako kuna nyama yako nimekata, nimekula.
Hey, jamani jamani. Niache ninenepe."
Si ndio hapo? Au unaweza kumuuliza mtu unaolewa lini, unazaa lini, huwezi jua hapo.
Unaongeza mtoto mwingine lini? Alafu mimi niwaambie watu, unavyojiwekea mipaka kwenye maisha inakusaidia hata na watu pia na wewe wasiingilie mambo yako.
Mambo yako.
Sawa, kuna watu ambao tunaita introvert, watu ambao ni rahisi kuelezea vitu vyao kama kina sisi hapa. Yaani mimi hata usiponiuliza naweza nikakwambia mimi na watoto watatu haraka haraka hata kama hujaniuliza. Lakini kuna mwingine hiyo ni information ambayo hataki kuisema.
Hawezi, hataki.
Usimlazimishe, muache na heshimu, kwa sababu ukiheshimu mpaka wake atakuchukulia kama mtu wa muhimu kwake, kwa sababu ataona haujamuingilia kwenye vitu vyake binafsi.
Kabisa. Basi kwa hiyo binti, umeweza kusikia hapo. Naamini umejifunza mengi kuanzia tulipoanza Jamvini, umesikia athari za matumizi holela ya uzazi wa mpango. Tumekuja kwenye Tujuzane, umewasikia vijana wenzetu wakieleza na wenyewe wana nini la kusema juu ya mada hiyo. Tumekwenda kwenye Ua Linalochanua, tumemwona Glory na mishumaa yake mizuri, ametueleza kuanzia alivyoanza mpaka sasa. Naamini imekumotivate na wewe kuanza na hicho hicho kidogo ulicho nacho. Bila kusahau tukamaliza na chukuchuku pale tumeona jinsi ya kutovuka mipaka ya watu wengine. Basi sisi tulikuwa na wakati mzuri sana kwa pamoja nawe. Yote kwa yote tunakwambia binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Mpaka wakati mwingine.
Bye.
Habari, kwa jina naitwa Sandra Cuthbert Mdami, ni mwanafunzi wa Chuo cha Ustawi wa Jamii na ni makamu wa rais wa Chuo cha Ustawi wa Jamii. Mimi ni mdau sana kufuatilia kipindi cha Binti Bora, kinatupa mafunzo mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo yanatuzunguka katika jamii na inatusaidia kwa sisi wasichana wadogo au mabinti wadogo kujua namna gani ya kuweza kukabiliana na mazingira ya jamii na kujiamini na tujue tunachokifanya. Mimi nafuatilia Binti Bora. Wewe je?
Kipindi cha Binti Bora kinanisaidia mimi kama binti kuweza kujitambua, kuweza kujua thamani yangu kama binti. Binti Bora.
Komaa mpaka kieleweke.